Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Bwana, mjengoni sio kinyonge, watu hawakubali kudhalilika hivi hivi, lazima wahakikishe kinaeleweka. Wapi huko? Tunaenda katika viunga vya Simba Sports ambako ndiko frequency zinasoma right now. Tunahitaji kuona nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa michezo na burudani. Nikukumbushe tu kwamba wewe kwanza kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kudondosha comments, wapi tuongeze, wapi tupunguze, ili kuboresha ubora wa kazi zetu. Asante, naendelea kuwa nasi bwana. Simba mpaka muda huu wamethibitisha usajili wa mwamba kutoka katika klabu ya huko klabu ya kifalme huko Afrika ya Kusini kutoka bondeni kwa Madiba, ambaye amekuwa ni nyota anayesumbua sana katika ligi ya huko Afrika ya Kusini akiwa kama attacking midfielder. Unajua bwana, wanakuwaga na high voltage speed katika kudribble football na wana skills kubwa sana. Huyu ni Vilakazi ambaye anatajwa sasa rasmi katika kiunga cha Simba Sports ambacho ndicho ambacho wana uhitaji mkubwa sana wa wachezaji wa namna kama hii. Bwana, tunajua kwamba Clatous Chota ni moja kati ya sajili ambazo zinatajwa kuondoshwa pamoja na Leandre Willy Essomba Onana. Sasa Vilakazi ndiyo anakuja kuwa mbadala wa hao wote ambao wataondoka pale kikosini. Ahmed Ali anasema kuwa yes, Simba Sports inapokea sajili mpya, mashine ya kazi ambayo itakuja kunyoa na kusuka, yani mashine ambayo itakuja kuonesha ubora wake na kuonesha utofauti wa ligi ya ndani. Na wao ni Simba Sports, wakimhitaji mchezaji hakuna ambaye anaweza kuzuia chezaji lolote kutoka katika klabu yoyote lisifike katika viunga vya Simba Sports. Hivyo Ahmed Ally anaendelea kuwaomba mashabiki wakae mkao wa kula kwa kuamini kuwa mwamba Vilakazi anakuja kuziba ufa ambao ulikuwa umebomoka. Walikuwa wanataka wajenge ukuta, ila bado ufa unastahili kuzibwa tu ili ukuta usianguke kabisa. Bwana, kama unavyoona katika ground ambapo Vilakazi huwa anatokea katika eneo la kati la kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana hasa katika ile mechi waliocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye alionyesha kusumbua sana kuliko mchezaji yoyote katika mechi ile. Huyu ndio ambaye amevutia mabosi wa Simba Sports Club na wao wakahitaji kuja pale kikosini kuongeza nguvu ili atakapokutana na maprofessional kama yeye, Simba iwe nguvu moja, isiwe nguvu moja kama mchezaji mmoja ambaye anaonekana kuwa msumbufu, mchezaji ambaye anajituma lakini wenzake wako off mood. Yeye anachohitaji kukifanya ni kwamba anakuwa mad purpose, lakini pia anakuwa mchezaji mwenye chemistry na wachezaji wengine. Emu fumba macho alafu fikirie katika eneo la uwanja yupo Kibu Dennis, yupo Chama Clatous, pande wa kushoto yupo Leandre Willy Essomba Onana, wao wanamuita Cristiano Ronaldo kwa namna ambavyo anafanya dribbling na the way ambavyo anafunga magoli. Afu pale kwenye hao watatu mweke Vilakazi. Oya, kikosi kiko full voltage, full package, ambapo hapo ndipo Simba wanaenda kuchukua aina moja ya mchezaji ambaye atakuja kulinua heshima na sifa ya jina la Simba kama ilivyokuwa katika miaka minne iliyopita kutoka 18 mpaka 22, enzi za Arnold Emmanuel Okwi, enzi za Clatous yuko on fire, na sasa Vilakazi anakuja kuamplify au kurudisha ule ubora wa Simba uliopotea kwa muda mrefu. Vilakazi anatajwa na klabu nyingi sana barani Afrika, lakini Simba wamechagua aje upande wao, na yeye pia amechagua Simba iwe sehemu ya ndoto zake, kwani anatamani sana kuja kuchezea Tanzania. Ni wachezaji wachache sana ambao wanafanikiwa kuja kuchezea Tanzania, lakini alikuwepo mchezaji mmoja, lakini kwa sasa hayupo tena, ila kwa sasa yupo mwingine ambaye yuko katika viunga vya wananchi huko Scoot Mahrat Makudubela, ambaye hajafanikiwa kupata nafasi ya kudumu pale kikosini. Mara nyingi sana amekuwa akitokea sabu, lakini katika dakika ambazo wananchi tayari wameshinda. Yes, unajua wachezaji wa South Africa wanapopataga nafasi, kuna wakati hautamani kuona wakipoteza mpira au wakitoa pasi kwa namna ya uchezaji wao. Shiboub Master ndio Vilakazi ni man of the principle, man of the play, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa.
Kubwa